Karibu sana. Hili ndo geto langu bwana, kama unavyoliona halina mambo mengi, yani geto fulani hivi la kisela kisela sana. Japokuwa wewe ni wakishua, lakini karibu huko Uswahilini kwetu.
Asante pazuri.
Pazuri eh? Hey, karibu.
Na sona na jani ikidose हमको क्या Burkina karogi dunia din warogi
Ukiwa na maisha mazuri, ukiwa na pesa nyingi, hata ukiwa na maisha fulani hivi, lazima utahitaji kupata mtu mzuri, mpenzi mzuri, uenjoy katika maisha, ufurahie. Yani maisha yanakuwa kama unajionaga kama ni tajiri. Kwa hiyo mimi hapa nilivyokupata wewe, najiona Shahrukh Khan.
Burkina karogi dunia din warogi.
Kumekucha, kumekucha.
Nimechoka kubembeleza, najipenda mwenyewe. Kila nompenda yanipendi, yani nini jisumbua? Mi mwanamke ukinilingia umepigwa chuma cha pua.
Mkono. Nani unagonga gonga mlango? Huyu mwanamke vipi huyu? Sasa mbona unakuja hata hujaniambia kama unakuja nyumbani?
Yaani nyumbani kwangu alafu nije na taarifa. Kwanza kabla yote, huyu ni nani?
Huyo ni mwanamke wangu.
Unaniambia mwanamke wako? Yaani mimi kuondoka siku mbili hizo nimekuacha hapa unanisaliti mimi. Hivi wewe una nini wewe? Mimi kitu gani ambacho sikupatia wewe ukalizika? Una nini lakini? Mimi sikuridhishi au mimi sio mzuri sana? Wewe mwanaume natamani hata nikung'ate. Natamani hata nikupige kibao mimi. Yaani wewe mimi ndo kwanza nimefika safari hata sijatulia. Nakutana na mizigo kitandani.
Kumekucha, kumekucha.
Kesi ishakuwa ngumu huku. Yaani kama shama imamu amekutwa na kilo moja, nusu mkango nusu rosti. Alafu aliomba ikiwa na ndizi fulani. Wewe usitoelewa nini, kesi ishakuwa ngumu huku.
Nisamee, nimekukosea mpenzi wangu, nisamee, nisamee. Naomba unisamee mpenzi wangu.
Dada samahani. Labda tumekupigia kelele. Samahani kwa usumbufu dada yangu. Mtoto mashallah, mtoto mzuri wewe. Mume wangu. Samahani, mimi nilikuwa nafoka tu, nilikuwa sijaona kilichopo kitandani. Yaani mume wangu wewe unajua mwanamke mkali sijai kuona. Yaani sio masepetu umemzoa jamani, mwanamke mzuri. Dada.
Yaani umesema?
Kwanza dada pole jamani. Mimi napenda kuongea, mimi mtu wa Uswahilini, kwa hiyo pole, kuwa huru. Yaani jisikie uko nyumbani vipi? Umekunywa maji?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Soda labda unatumia kinywaji gani? Mume wangu mgeni anatumia kinywaji gani?
Vipi kwani? Kwani wewe umekutana na nini?
Mume wangu, wewe unajua kuchagua.
Najua kuchagua?
Mwanamke mzuri jamani, mwenyewe nimempenda. Yaani mimi ningekuwa mwanaume mimi leo ningefaidi. Yaani hapa naona kabisa kuna vile vitu vyangu ambavyo navitaka. Sema ndio hivyo, mimi sio mwanaume. Mume wangu unajua kuchagua jamani.
Asante. Kwa hiyo mzuri.
Nzuri sana jamani, pole dada. Umewasha hata feni. Mwashe feni mgeni jamani.
Hamna hata shamaliza.
Sasa mume wangu, ndio mlikuwa mnaendelea au ndio mlikuwa mmeanza?
Ndio tulikuwa tunajiandaa hapa nakuta umegonga wewe huko.
Sasa ili begi langu ngoja niliweke hapa ili lisiwabane. Mimi itabidi niende kwa shoga yangu kule. Niwache muendelee.
Umetuacha tumalize.
Malize tu mume wangu kwanza, huyu natamani hata umuoe uongeze hayo wa pili. Sio kwa kichupa. Chula imenyoka. Chula ina rangi.
Sasa mbona unamsifia mdemu wako huyo?
Jamani, cha mume wangu cha kwangu. Kwa hiyo chako changu, changu chako. Kwa hiyo huyu ni chetu, huyu ni wetu wote. Wewe unaonaje?
Sasa usimsifie sana, mimi nitaona wivu.
Unaonaje hivi?
Kwa hiyo
Pole dada. Sasa mimi niondoke. Ila mume wangu, mimi ningekuwa mwanaume, I say leo.
Sawa.
Ningeichapa. Ningeichapa.